Tunaichapa na pesa unapata. Kuwa mwelewa basi, mbona shindwa kuwa mwelewa?
Nipe hela yangu kwanza, nipe hela yangu kwanza.
Kuwa mwelewa basi. Mimi sitaki kutumia nguvu kama unavyotaka wewe. Mimi mbona mstaarabu tu.
Hivi wewe, alokupa ridhaa kugusa mwili wangu bila ridhaa yangu ni nani? Au siku hizi unapenda kujiamulia mambo?
Jambo langu ni lile lile, halijawahi kubadilika.
Jambo? Jambo gani hilo? Hivi wewe sio mwelewa? Nikwambie mara ngapi kwamba sikutaki au nipige pige makelele kila mtaa mzima nitangaze kwamba sikutaki ndio uelewe? Wewe kaka, mbona king'ang'anizi sana wewe?
Unajua mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kiasi ambacho sijui wewe hutaki kunielewa hata kwamba nakupenda. Yaani hebu jaribu kunielewa basi. Alafu ujue mimi sio chizi. Kila mtu tu akumvutavuta kama unavyoniona. Mimi nakupenda. Hebu kunjua basi moyo wako uelewe hisia zangu. Au nifanye kitu gani ili uweze kunielewa? Nifanye nini yani ili unielewe kwamba mimi nakupenda? Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Kiasi kwamba sitamani kabisa uende mbali na upeo wa macho yangu. Hebu jaribu basi kuniingiza ndani ya moyo wako, nifungue ukurasa mpya. Au kwa sababu nimevaa hivi? Umeme umekata, ndio maana leo sijavaa ile shati ambayo nikivaa napendeza.
Nishakwambia sikutaki, wewe sio type yangu, katafute type zako huko, umeelewa? Tena iwe mwanzo na mwisho leo kuugusa huu mwili bila ridhaa yangu, umeelewa? Wewe tena koma na ukome kidogo kidogo, kizoea uache kabisa.
Haiwezekani hata siku moja. Mimi nakupenda na sitokata tamaa.
Ukimpenda mama yako mzazi inatosha, sio mpaka unipende na mimi. Wewe chizi nini? Odi. Odi. Kihangaiko.
Ndoa yangu nanielewa.
Odi. We Kihangaiko.
Ndoa yangu.
Yaani huyu anaondoka bila hata kuaga, juu kama kuna mtu anaongea naye, sijui hata ananichukuliaje. Odi.
Moyo wangu umechoka.
Kihangaiko. Kihangaiko. Odi. Yaani huyu sijui hata kaenda wapi. We Kihangaiko. Yaani kaondoka bila hata kuniaga. Sijui hata ananichukuliaje huyu. Kihangaiko. Ila akirudi atamueleza vizuri alikuwa wapi.
Ish, karibu. Karibu.
Asante.
Huyu mtu ametoka toka asubuhi hayupo.
Ah. Maana nilikuwa na shida naye kweli. Nimeita hapa naona kimya.
Ah, ulikuwa una shida gani?
Hamna, na shida naye tu binafsi.
Ah, sasa ungeniambia, hamna shida, niambie hata mimi nitamfikishia ujumbe.
Usijali. Usijali, akirudi nitakuja tu mwenyewe. Asante.
Ah, sasa kuna kitu nataka nikwambie bwana. Sijui utakuwa tayari.
Sema.
Unajua toka muda ule na kuangalia pale na unagonga gonga geti, mimi nimetokea kukupenda sana.
Umenipenda mimi?
Sana, sana nimekupenda sana.
Wewe kaka zima kweli kichwani au dishi kidogo limeyumba?
Ish, sasa ningekuwa chizi ningekwambia mimi nakupenda.
Yaani mtu humjui ndio kwanza umeniona hapo hapo umenipenda kweli?
Mapenzi hayana muda wala dakika. We kama uko tayari tujue tunafanyaje. Mimi nimekupenda.
Usijali, nitakupa jibu mwakani mwezi wa 9.
1, 2, 3, 4, 5. Hey, We dada, si miezi 15 hiyo.
Ala kwako hilo, pigia mstari.
Ish. We dada, unakosa bahati. Shauri yako, ningekuonga nyumba, gari, maduka. Unafeli.
Kwa nini ile siku tuliotoka out ulinuna vile? Kwa nini?
Mwana baby naye hujaacha tu.
Sasa nadhani nitasahau wakati wewe mwenyewe kuwa sawa ile siku, afu ghafla tu yani ukawa umenuna pale ukaondoka nakwambia.
Mimi nilikuwa sikuamini, afu unaongea na maneno matamu. Kwa hiyo mimi yani nilikuwa hata sikuamini.
Ah bwana, hebu wewe unaacha basi mambo mengine kama unajua, kwanza unanitisha, yani kwanza unaniweka roho juu juu. Na yani nakuwa nawaza tu muda wote sasa nini eh?
Ndio vizuri akili yako ichangamke.
Ah, usiwe hivyo bwana, mimi sipendi. Mimi napenda uwe na amani tu muda wote yani. Ndio inakuwa vizuri.
Ndio tulia sasa mume wangu, acha mapepe.
Sawa, nimekuelewa. Ah, nazingua.
Hiyo simu mbona upokei?
Ah, achana na wana muhimu. Wewe si unajua tena umri, yani mimi niko na wewe mke wangu mzuri, afu nianze kupokea masimu ya nini? Taongea naye mbele ya safari huko.
Kumbe bibi unanipenda kiasi hicho.
Ya, mimi nakupenda yani.
Hasa hapo naanza kuamini kama kweli unanipenda.
Kweli? Eh, wewe niamini tu, siwezi kuangusha hata siku moja.
Ndio utulie sasa, uache kuzunguka zunguka.
Niache kuzunguka zunguka. Sasa nizunguke zunguke huko nitafute nini?
Yaani baby, ukiwa hivi hivi mimi nakuahidi nitakuwa na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Nafurahi sana ninaposikia hivyo.
Na kukuchiti mimi wala hata sifikiri. Mimi nipo naye hadi mwisho.
Kweli? Unazidi.
Baby, naomba upokee simu.
Ah, achana nayo.
Kwani nani huyo anayepiga muda wote?
Au ni watu tu wa kazini kazini huko, inawezekana akawa muda umeshaenda kwa wananitafuta ili wajue kwamba niko wapi, maana nilikuwa natakiwa nikafanye kazi mara moja.
Hasa kama simu ni ya kazi, kwa nini usipokee?
Ah, sasa nianze kupokea niongee naye nini? Nitaongea naye tu huko huko, hamna shida.
Lakini baby, mimi na wewe tunategemea hiyo kazi.
Ndio.
Tunakula kupitia kazi, navaa kupitia kazi, si ndio? Na nauli ya kwendea nyumbani kwa mama unatafuta kupitia hiyo hiyo kazi, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini usipokee hiyo simu?
Achana nayo baby.
Be serious, naomba upokee simu.
Bana, usiwe hivyo. Sikia.
Pokea hiyo simu baby.
Achana nayo. Hana umuhimu wote.
Nimesema pokea simu.
Oh, kashakata kwanza, achana naye. Nitaongea naye tu huko huko baby, sawa?
Kama kweli simu ni ya kazi, kwa nini upokee?
Kwa hiyo niamini tena.
Au bado una makando kando yako huko nje?
Sasa makando kando nitafute nini na mwanamke mzuri kama wewe?
Bado unaendelea kunidanganya, si ndio baby? Unaniona mimi mjinga eh? Ambaye napoteza muda wangu sasa hivi nipo kwako, sipo nyumbani kwetu kwa wazazi wangu. Lakini bado unaendelea kunifanyia michezo ya kijinga kama hii.
Come on baby. Hebu nielewe basi ninachoongea, eh? Yaani mimi hapo unavyoniona nimeshafungua ukurasa, eh? Kwa nini unalazimisha ukurasa ufungwe?
Haya yote ukitaka yaishi, pokea hiyo simu, mimi nitakuwa na amani.
Huyu ashakata, achana naye. Nakwambia hawa ni watu wa kazi tu, eh? Kwa nitaongea naye tu mbele ya safari, wala hata usijali, eh? Alafu pia hawa watu wa kazi, nikiwa kazini ndo natakiwa niwe nawapokea. Hapa nipo nyumbani, eh? Huu muda ni wa kuongea mimi na wewe, ni muda malavidavi, ni muda kukumbushana mambo yetu. Sasa nianze kumsikiliza, yani nichukue muda wako wewe nianze kuwasikiliza hawa, eh? Mimi niko radhi hata kazi ikipotea ili nibaki na wewe.
Kweli?
Yaani mke wangu, sijui nataka nikwambie nini. Mimi nakupenda. Yaani usiwaze kabisa. Yaani jambo la kukuchiti mimi labda dunia iishe, siwezi hata siku moja.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.